Mgombea wetu ambaye alikuwa amependekezwa na ameteuliwa na chama, ndugu Ally Mashaka Kahegi, alikuwa amepitishwa na chama kugombea ubunge wa jimbo la Tabora Mjini katika waliotangulia kuweka nia katika mkoa wetu wa Tabora, na yeye alikuwa ni mmoja wapo. Tatizo lililojitokeza ni kwamba alikosa fedha za kuchukulia fomu ile 50,000. Kama unavyojua hali ya maisha. Sasa akaona kwamba hapa ni moja wapo kikwazo kilichokuwa kimemkwamisha na ndicho kilichomkwamisha. Lakini vipengele vyote wanachama na kila kitu hakuwa na pingamizi yoyote katika chama hata kuteuliwa kwake. Kwa hiyo hiyo imetufanya kwamba kwanza tunasikitika kwa sababu tumepoteza nafasi muhimu, na vile vile tulikuwa tumejiwekea mikakati tutakavyoshughulika naye katika kumsaidia katika masuala hili. Na utaratibu wetu sio kwamba chama kitoe hela kikupe ndio ingi kule, hiyo haipo. Ni kwa sababu ya misingi miwili. Kwanza, inajulikana kwamba huna nia. Ungekuwa na nia na uchungu, lazima ufanye hivyo, ujitoe. Ukishaingia kwenye system, katika mfumo, basi chama kinaweza kikaweka hata support kwa njia ile ile kusaidia. La pili, tunakiuka kile kitu kwamba tumenunua mtu, tumemnunua kuingia katika uchaguzi, na hilo lilikuwa ni kwamba unaingia katika mfumo kwamba umetoa rushwa ili umuonge uingie kwenye kugombea nafasi hiyo. Kwa hiyo ndio maana chama hakitoi msaada kule katika mwanzo, ila ukishakubalika ukateuliwa na nini, basi ndio chama kinaweza kikakusaidia kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nakiri kwamba huyo ndugu Ally kilichomkwamisha ndicho hicho. Nasikitika, lakini katika kusikitika kwenyewe ndio demokrasia yenyewe. Ni maamuzi ya mtu, na katika pato nalijua hata hali ilivyo ngumu ya kiuchumi, siwezi nikamlaumu. Tegemeo lake alilokuwa anategemea lilishindwa, ndio maana akakosa ile 50.